Bana Diamond Platnumz ameweza kuwafunga midomo wale wote ambao walikuwa wakisema vibaya kwamba Harmonize na Diamond wana ugomvi, na ukiangalia kwamba Harmonize aliondoka pale WCB, watu wakasema kwamba ameondoka kwa ugomvi, wengine wakisema kwamba hajaondoka kwa ugomvi, lakini maswali mengi yakawa kwamba Diamond na Harmonize kwa nini hawaongei? Na jana tuliona uzinduzi wa albamu ya Afroeast, watu wengi walitegemea ujio wa Wasafi, labda meneja wowote kutoka Wasafi aje kuwakilisha Wasafi, lakini hakuonekana mtu yoyote. Lakini kupitia page ya Instagram ya msanii Diamond Platnumz ameweza kumsupport Harmonize, kitu ambacho watu wengi wameshangazwa kabisa. Hakuna mtu ambaye alikuwa amewaza kabisa kwamba Diamond hataweza kuposti albamu ya Harmonize, lakini kitu ambacho amekifanya watu wengi wameleta maswali mengi. Lakini pia tumeona kabisa kwamba kumbe Diamond Platnumz na Harmonize hawana ugomvi kabisa. Unajua hapa katikati kumekuwa na story nyingi ambazo zimezidi kutrend kwamba Harmonize anabaniwa na Wasafi, lakini wengine wakisema kwamba Diamond hana ugomvi na Harmonize, lakini Harmonize ana ugomvi na Sallam SK ambaye pia ni meneja kutoka pale Wasafi, na watu wengi wanaamini kabisa kwamba kitu ambacho kimemtoa Harmonize pale Wasafi ni Sallam SK, kwa sababu walikuwa na ugomvi, ikafikia hatua kwamba Harmonize na Sallam hawaongei, na hiyo ikawa ni sababu mojawapo ambayo iliweza kumuondoa Harmonize pale WCB. Lakini kitu ambacho Harmonize ameweza kukifanya kuondoka pale WCB, alikuwa amefanya kitu kikubwa, na sasa hivi tunaona kabisa kwamba anafikia malengo yake yale ambayo alitamani kuyafikia. Lakini kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz leo kupitia page yake ya Instagram, watu wengi wamempongeza kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu ameonyesha upendo kwa mwanaye. Unajua kabisa kwamba Harmonize ametolewa na Diamond na Diamond amemfungua maisha mazuri ya Harmonize. Lakini pia tunaamini kabisa kwamba bila Diamond Platnumz leo tusingemjua Harmonize. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wakijiuliza kwenye mitandao ya kijamii kwamba hii beef kati ya Harmonize na Diamond inatokaje, yani kwamba inaanzaje, kwa sababu ni watu ambao ni mtu, yani baba na mwanae. Kwa hiyo inapotokea kwamba baba anagombana na mwanae haileti picha mzuri. Watu wengi walikuwa wakitoa comment mbalimbali, lakini Diamond Platnumz ameonyesha kabisa dhahiri kabisa kwamba ana ugomvi na Harmonize, lakini kuna vitu ambavyo vinasababishaga kutoongea. Na ukiangalia jana watu wengi walikuwa wanakitegemea kwamba Wasafi wataenda pale akachukua matukio na nini, lakini Wasafi TV, Wasafi FM hawakuonekana kabisa kwenye uzinduzi wa albamu ya Harmonize. Watu wakaamini kabisa kwamba hii bifu ya Harmonize na Diamond basi ipo kweli, lakini maswali pia yalikuwa mengi sana. Sasa kupitia page ya Instagram ya Diamond Platnumz Simba mwenyewe ameweza kuposti cover ya albamu ya Harmonize ambayo ameweza kuizindua siku ya jana na kumpongeza na kusema kwamba hizi nyimbo, aliandika ujumbe fulani hivi wa kusema kwamba hizo nyimbo zote zinapatikana sasa hivi. Kwa hiyo alikuwa akiongea na mashabiki zake ili waweze kuweza kumsupport Harmonize, lakini pia alimtagi pale chini, aliandika hivi: make sure you download, stream, share brand new album from Harmonize Konde Boy, alafu akaandika Afroeast available on all digital platform now, alafu akaweka Konde Gang, alafu akaweka Konde Boy, alafu akaweka alama ya dunia hivi, ile duara lile la dunia lile. Kwa hiyo ni kitu ambacho Diamond Platnumz ameonekana kabisa kwamba kitu ambacho amekifanya Harmonize kwake yeye kimemkosha, kwa sababu kumekuwa na maneno mengi kwamba Harmonize anabaniwa na Wasafi, na ukiangalia Wasafi ni shiriki rasmi ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo kulikuwa na maneno mengi, lakini hiki ambacho amekifanya Diamond Platnumz leo kimeleta taswira nyingine kwamba Harmonize na Diamond hawana beef kabisa, kwa sababu kama ameweza kuposti cover yake, tunaamini kabisa kwamba nyuma pazia wanapiga story. Kwa hiyo kama kuna ugomvi ni kati ya Harmonize na mameneja tu pale Wasafi, na meneja ambaye inasemekana kwamba ana ugomvi naye ni Sallam SK. Lakini kwa upande wa Diamond kwanza ameonekana kabisa amefurahishwa kwa kile ambacho amekifanya. Unajua baba anavyomuona mwanaye anazidi kupambana kama hivi, anatoa album, lazima apendezwe na kile ambacho anakifanya, na asipotoa pongezi yaweza kuwa ikaleta picha mbaya. Lakini pia mtoto anaamini kabisa kwamba baba yake apendezwe na kile ambacho anakifanya. Lakini Diamond Platnumz licha ya yote ambayo ametokea, tumeona Harmonize ameachia nyimbo mbalimbali ambazo zinaonekana ni vijembe kwa WCB pamoja na Diamond Platnumz, lakini kwa siku ya leo ameona kabisa kwamba hakuna haja ya kuendeleza ile bifu maneno kwenye mitandao ya kijamii. Yeye amesimama kama baba.
Kuhakikisha mwanaye anafika mbali. Na tukiangalia jinsi ambavyo walikuwa wakiishi vizuri, Harmonize hajaondoka kwa vita pale WCB, aliambiwa alipe milioni 500. Of course naamini kabisa kwamba tayari ameshalipa na sasa hivi ameanza kutumia nyimbo mbalimbali ambazo alikuwa amezitoa pale Wasafi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao walifanikisha kutoka ama kuhama pale Wasafi kwa usalama kabisa. Tumeona wasanii mbalimbali ambao wameweza kutoka kwenye rebo mbalimbali pia kwa ugomvi kwamba hawatoi kile ambacho rebo inahitaji, kwamba rebo imekwambia toa milioni mfano 500, wewe ukagoma ukaondoka hivi hivi, inakuwa ni beef kati ya msanii ambaye ameondoka pamoja na ile rebo. Lakini kwa upande wa Harmonize aliondoka kwa amani kabisa, na sasa hivi tunaona matunda yake kwamba hadi amefikia hatua kwamba Diamond Platnumz anapongeza haso za msanii wake. Inaonyesha kabisa kwamba Diamond na Harmonize hawana beef kabisa, hawana ugomvi wowote. Kwa hiyo wale wote ambao wamekuwa wakiongea kwenye mitandao ya kijamii leo wamewekwa hadharani kwamba kile ambacho walikuwa wakiongea si cha kweli. Watu wengi walikuwa wakivumisha story kwamba Harmonize amegoma kumwalika Diamond Platnumz. Hatujafahamu ni nini ambacho kimetokea, lakini kwa hiki ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya kimeleta picha nyingine, lakini pia mashabiki wamezidi kumpongeza. Unajua, baada ya kuposti tu posti na dakika 10 ilikuwa na like 70,000, alafu comment kama 200, na comment zote nimejaribu kupita pale, nimeona kabisa kwamba watu wamesifia kwa kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya. Kwa hiyo ameweza kuposti cover ya albamu ya Harmonize, lakini pia akaandika ujumbe kumpongeza na kusema kwamba hii albamu tayari imetoka na inapatikana kwenye mitandao yote, yani kwamba ukiingia YouTube, ukiingia wapi unaweza kuipata hiyo albamu yake Afroeast. Kwa hiyo Harmonize na Diamond Platnumz sasa hivi tunaweza kusema ni watu ambao hawagombani, hawana ugomvi, kwa sababu Diamond Platnumz ameonyesha love ya kutosha. Tunampongeza sana kwa sababu unajua kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kuna story nyingi ambazo zinazidi kutrend, lakini pia kama nilivyokuambia kwamba siku ya jana watu wengi walitegemea kwamba waone Wasafi wakialikwa kwa sababu ni watu wakubwa sana kwenye maisha ya msanii Harmonize. Lakini pia tukimzungumzia Diamond Platnumz pia ameplay part kubwa ya kuhakikisha kwamba Harmonize hadi leo tunamfahamu, lakini pia anaendelea kufanya vitu vizuri, lakini story na vitu ambavyo vinazidi kuendelea kwenye mitandao ya kijamii vikaonyesha wazi kabisa kwamba labda Diamond Platnumz na Harmonize hawaelewani. Lakini mimi nimependezwa na hiki ambacho amekifanya Diamond Platnumz kwa sababu unajua ameweza kuonyesha love ya kutosha. Hakuna mtu ambaye aliweza kutegemea kabisa. Watu wengi wakisema tu kwamba Harmonize anabaniwa, lakini wengine wakisema kwamba Harmonize anakuja kumuumiza kichwa Diamond Platnumz. Lakini sasa hivi alichokifanya inaonyesha kabisa kwamba ni mtu ambaye anapenda maendeleo ya Harmonize, kwamba hata akimpita, kwa mfano tuchukulie kwamba Harmonize akaja kuwa msanii mkubwa zaidi ya Diamond, kwa upande wa Diamond bado ana nafasi kubwa kwamba alimzalisha mtu na yule mtu tayari anatengeneza matunda, kwamba anaiwakilisha Tanzania yetu kimataifa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa upande wake pia atajivunia. Lakini kwenye mitandao ya kijamii kulikuwa na story nyingi, watu wakisema hivi, kila mtu akiwa anaongea la kwake kwamba Wasafi wana roho mbaya, Wasafi wanambania Harmonize. Lakini leo ndio siku ambayo mashabiki wale ambao walikuwa wakijitenga kwamba wengine wanamsupport Harmonize, wanamchukia Diamond Platnumz, lakini wale ambao walikuwa wakimchukia Harmonize wanamsupport Diamond peke yake, leo itakuwa ni of course naweza kuamini kabisa kwamba leo ni mwisho, kwa sababu wale walikuwa wakiamini kwamba Diamond Platnumz na Harmonize wana beef. Kwa hiyo kwa siku ya leo wameweza kuweka wazi kwamba hakuna beef kati ya Harmonize na Diamond Platnumz. Kwa hiyo wale ambao walikuwa na beef na nini walikuwa wakisema hivi, wakimsema vibaya Harmonize, lakini pia hata wale ambao walikuwa wakimsema vibaya Diamond watakaa chini na kuyamaliza yote kwamba hawa watu bwana hawana beef yoyote. Ndio watu tu wa mitandao ya kijamii ndio wamekuwa wakivumisha story kwamba Diamond Platnumz na Harmonize waelewani, lakini pia tunaamini kabisa kwamba kupitia hii posti ambayo ameweza kuiposti Diamond Platnumz kwa siku ya leo, tunaweza kusema kwamba ndio siku rasmi kabisa. Tunaamini kabisa kwamba Diamond Platnumz na Harmonize rasmi kabisa wamekuwa hawana ugomvi, hawana bifu, ni watu ambao wanasapotiana. Lakini tukirudi nyuma, mwaka jana ilikuwa ni birthday ya Diamond Platnumz, lakini Harmonize alikuwa tayari ameshaondoka Wasafi na hakuweza kumposti kabisa Diamond, na tukaamini kabisa kuna beef kati ya Harmonize na Diamond, kwa sababu kama imetokea kwamba Harmonize anafikia hatua amposti Diamond ni beef kabisa. Lakini Hiki ambacho amekifanya Diamond hajawaza kwamba dogo alinikazia kuniposti kunitakia birthday njema, lakini yeye Diamond ameamua kumposti bila kujali chochote ambacho kinazidi kutrend. Hajajali kibiashara kwamba anamtangazia biashara yake, labda albamu yake ifanye vizuri, kwa amejaribu tu kumsapoti kwa ile kwamba ni mtu kama aliweza kumsaidia mwanzoni kumtoa kwenye mziki, kwa hiyo anashindwaje sasa hivi kumalizia ambapo pamebaki, kwamba ametoka sasa hivi anajitegemea, kumsupport tu, kumpostia cover ya albamu yake basi. Kwa hiyo ni kitu ambacho Diamond Platnumz amefanya kwa kupenda kabisa, hajatafuta kiki, lakini pia tunaamini kabisa kwamba Diamond na Harmonize hawana beef kabisa. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa wakisema vibaya kwamba Diamond na Harmonize wana beef, kwa hiyo leo wameumbuka kabisa. So hizo ndo story ambazo zinazidi kutrend. Kwa upande wako niachia comment kwenye comment section, niambie kwa hiki ambacho Diamond Platnumz kwa siku ya leo ameweza kufanya ama kukifanya kwenye mtandao wa Instagram, kumposti mara ya kwanza kabisa baada tu ya kutoka kwenye lebo ya WCB. Harmonize leo ndo siku ya kwanza kumposti kwenye mtandao wa Instagram. Hii ni historia tumeweza kuipata leo kwamba Diamond ameweza kumposti Harmonize. So hizo ndo story ambazo zimezidi kutrend. Cha kufanya ni kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button yenye alama ya kengele ili uweze kupata update zetu pindi ambapo tutakuwa tumekuletea.